Jamani, mume wangu, nina furaha kama zote. Yaani binti yetu Rozi anaolewa sasa tena na mwanaume mwenye pesa, sio hivi vijanaume vya huku kijijini kwetu ambavyo hata havijitambui. Yaani nina furaha jamani, amebarikiwa binti yetu da. Yaani bora tu nilivyomlea binti yetu vizuri. Amependwa na mwanaume mzuri sana na ana mapesa yake, makampuni na nini da. I say, mimi nina furaha kwa kweli. Najua atakuwa tu anatusaidia na mwanetu alivyo na roho nzuri. Kila siku atakuwa anatutumia hela, anatutumia sijui zawadi zawadi, nguo nini. Yaani furaha yangu sijui kama itaisha jamani. Au wewe hujafurahi mume wangu? Kusema kweli mke wangu, nimefurahi pia. Unajua kuozesha ni jambo zuri sana. Tena na hivi mwanaume ni mwanaume ambaye anajitambua. Lazima wazazi tufurahie jamani. Tumelea, tukalea vizuri. Ndio maana amepata kijana mzuri, kijana anayejitambua. Ni kweli lazima tuwe na furaha. Nadhani ni kweli atakuwa anatusaidia kama unavyosema. Yaani nina furaha pia mke wangu. Sijui tukasherehekee wapi jamani. Kijiji kizima kijue tumeozesha binti mjini, eh? Si unajua tena, eh? Ni kweli mume wangu, umeongea la maana, lakini huko kusherehekea kwako huko, eti mpaka mtaa mzima sijui kijiji kizima wajue, huko utafika pabaya huko. Mwishowe majirani waanze kutugongea hodi bure, waanze kutuombaomba vihela. We, hebu ishia hapo hapo. Tutasherehekea tu mumu ndani. Sawa mume wangu? Na wewe umeamini bwana kwamba nitafanya hivyo kweli? Nilikuwa tu natania bwana. Ni kweli lazima tusherehekee, lakini tutasherehekea tu humu humu ndani. Ni kweli kabisa. Majirani nao sio watu wazuri. Wataanza kutuombaomba. Si unajua walivyo na njaa majirani zetu. Sisi angalau Mungu ametupa kauwezo kidogo tunajiweza. Si unajua eh? So, japo sio matajiri lakini angalau tuna vijihela viwili vitatu. Mimi nashukuru sana kwa kweli. Yaani katika watoto wetu wote, huyu amebahatika kuolewa na mwanaume mwenye pesa jamani. Sio kama hao wengine mabinti zangu wengine. Na huyu mtoto wetu wa kiume ndo kwanza anahangaika tu na wanawake huko, hata haelewi anaoa lini. Yani wanaume saa nyingine wanakera jamani, watoto wa kiume. Si unajua mume wangu, kila mtoto anakuja na bahati yake. Kwa hiyo hao wengine nao, wengine wana bahati zao ambazo sisi hatuzijui. Japo wameolewa hapa hapa kijijini, wengine mjini, lakini maisha yao ni tofauti tofauti. Kwa hiyo tusiwajaji sana. Mwanangu, unapoenda mjini, unajua utatuacha na huzuni nyingi sana. Tunajua ni kweli unaolewa, lakini sisi kama wazazi tunabaki na huzuni sana. Tulishakuzoea kukaa na wewe, lakini haina budi uende na wewe ukaanzishe familia yako. Mwanangu, tutakumisi sana jamani. Nadhani utakuwa unarudi kijijini kuja kututembelea kila mara unapopata nafasi. Jamani mwanangu, mimi siamini ujue. Sasa mama, yaani unataka mimi jamani niendelee kuishi hapa hapa kijijini? Eti mmenimisi. Kwani mimi naenda kufa jamani? Mimi sinaenda tu kuolewa, kuanzisha na mimi familia yangu. Nitakuwa nakuja kuwasalimia. Sasa jamani, eh? Wewe wakati unaolewa wewe kipindi hicho, wazazi wako na wenyewe nahisi walipata huzuni hivyo hivyo. Na mimi sasa ni wakati wangu na mimi wewe upate huzuni na mimi nikaanzishe familia yangu mama. Siwezi nikakaa na nyie mpaka na mimi nikazeekea hapa. Si ndio mama? Acha tu niende, najua mtazoea muda ukipita mama. Japo na mimi nina huzuni kweli, nimewazoea kweli kweli. Lakini ikifika sehemu inabidi tu kila mtu aende tu na njia zake. Kama mimi ni mwanamke na natakiwa niolewe. Mama jamani, usiwe na huzuni. Sawa mwanangu Rozi, ila mimi ninachofurahia zaidi ni kwamba umepata mwanaume anayejitambua, mwanaume mwenye pesa zake. Najua hautaenda kuteseka, hautaenda kunyanyasika, na rangi yako mama itaendelea kuwa nzuri hivyo hivyo, na mwili wako ulivyo mzuri unapendeza. Sitaki akakuchakaze kabisa. Yaani ingekuwa ni hapa kijijini, wala nisingeruhusu uolewe. Maana hapa kijijini wanaume wa hapa watakuchakaza bure, bora tu mwanangu uende mjini. Nitakaa siku mbili tatu, nitavumilia na nitazoea tu. Najua tu utakuwa unanitumia vihela hela nini, nitafuta navyo machozi yangu, si ndio mwanangu? Mama jamani, usijali kuhusu hilo mama. Mbona kila kitu kitakuwa tu sawa. Utaona, subiri, nikishafika mjini, kila kitu kitakuwa sawa mama. Kuwa na amani kabisa kuhusu hilo. Sawa mwanangu, mimi nakuaminia mwanangu wewe yani.
Hujawahi kuniangusha, mimi nakuelewa kabisa mwanangu.
Jamani, hatimaye na mimi nitaondoka kijijini hapa jamani. Na mimi nikaishi mjini sasa, nikaanzishe familia yangu. Kweli Mungu ni mwema. Yaani Mungu ni mwema kila wakati. Ila wazazi wangu nawaonea huruma watubaki wenyewe, maana mimi ndo nimekuwa mtoto wa mwisho tena. Yaani nimejitahidi kumchangamsha lakini kachangamka tu kidogo, ila moyoni najua tu bado ana yaani ule huzuni kwamba wao yaani wameshabaki wao kama wao sasa. Watoto wote hawaishi nao. Yaani kuzaa nako ni kazi, umri ukienda nako ni kazi. Yaani mwisho wa siku unajikuta tena mnabaki wawili kama mlivyoanzisha familia wawili, watoto washatawanyika, mwingine huku mwingine wapi. Yaani mnabaki tena wenyewe. Nawaonea sana huruma wazazi wangu. Tajitahidi sana niwe nakuja mara kwa mara kuja kuwaona. Da. Bibi, mbona tumesimama hapa? Kwani tumefika?
Yes baby, hapa ndo nyumbani. Karibu nyumbani mke wangu. Tumeshafika sasa. Pole kwa uchovu wa safari.
Oh, asante baby. Jamani, una nyumba nzuri. Hongera baby. Jamani, kumbe tumefika tu mapema. Mi nilijua bado safari ni ndefu. Yaani unaishi pazuri sana baby. Hongera.
Asante baby wangu Rose. Ni juhudi zangu tu za kazi, hakuna kingine. Ukijituma kwenye kazi, utapata mambo mazuri. Kwa hiyo, hii ni nyumba yangu mojawapo ninayoishi katika nyumba zangu zilizopo hapa mjini. Oh wow.
Kwa hiyo ina maana una nyumba zaidi ya moja. Hongera sana baby. Yaani kijijini kwetu, wewe ni bonge la tajiri. Da.
Hapana baby, usinifananishe na matajiri bwana. Mimi ni kijana tu ninayepambana mdogo mdogo. Sijawafikia kabisa hao matajiri.
Ni kweli baby. Yaani kwa umri wako, yaani sio rahisi kabisa mtu kuwa na mali zote kama hizi. Kwa hiyo, hongera sana. Yaani, endelea hivyo hivyo kupambana baby. Yaani mimi nitakusupport kwa kila jambo baby. Tutakuwa pamoja.
Nafurahi kusikia hivyo baby. Yaani nafurahi kabisa kama utaungana na mimi katika kuendeleza kupambana na hii dunia. Tuweze kuwa na maisha mazuri zaidi. Sitaki kupoteza kabisa mrembo kama wewe. Inabidi nipambane zaidi na zaidi ya hapo. Nashukuru sana baby kama utanipa support yako.
Dada Salome, hivi unawaza kama ninavyowaza mimi? Kwani unawaza nini Teddy? Ni kuhusu Rosie. Kwani Rosie kafanyaje? Si ndio hivyo kashaolewa tena na mwanaume mwenye pesa. Yaani najua baba na mama watakuwa wamefurahi kama nini. Maana najua watakuwa wanatumiwa vihela hela nini, vizawadi zawadi. Na hivyo wamebaki tu wenyewe.
Kufurahi kwa wazazi ni lazima mdogo wangu. Si unajua tena Rosie mdogo wetu wa mwisho, wao wameshamuozesha, watakuwa wanajisikia furaha sana. Kwa hiyo sioni kitu cha kushangaza hapo kuhusu wazazi kufurahia. Au unamuonea wivu, eh? Unamuonea wivu nini? Hem, niambie vizuri.
Enda Salome, eti nimuonee wivu. Wala hata simuonee wivu. Kwa sababu gani sasa? Mimi mwenyewe nimeolewa. Sasa cha kumuonea wivu ni nini? Acha basi kujingatangata mdogo wangu. Ndiyo najua umeolewa, lakini mume wako na mume wake Rosie ni watu wawili tofauti. Mume wake Rosie ni mtu ambaye anajitambua sana na mwenye pesa na mali tu kama nyingi. Sasa mume wako ni mtu tu wa kawaida sana. Mimi naona ndio unachowaza. Yaani nahisi ungetamani wewe ndio ungechukua nafasi yake. Mimi nakujua vizuri mdogo wangu wewe. Ya Salome, naona unafika mbali. Huko kote huko sijui kwenye mali, sijui nani ameongelea mali. Mimi hata simuonei wivu bwana wewe. Haya bwana, kama ndio hivyo sasa waza ya kwako. Acha kuwaza ya mwenzio. Wewe mwenyewe una ndoa yako. Hudumia ndoa yako vizuri. Usiwaze ya wenzio. Kwaheri, mimi nina kazi zangu. Hivyo nakaribia kuondoka sasa, nirudi kwa mume wangu na mimi mjini. Yaani utadhani wewe ndio una mume peke yako huko mjini. Mimi mwenyewe nakaribia kuondoka hivyo hivyo. Unadhani nabaki hapa kijijini? Na nani yani? Fanya nini? Na mimi narudi zangu sasa hivi.
Sasa baby, twende town mara moja, nikupeleke sehemu moja hivi ukafanye shopping ya nguo, Chochote kile ambacho utaona kitakupendeza utachukua, sawa? Nataka uwe unavaa nguo nzuri zaidi ya hizo, upendeze. Kama ni nywele pia ukiona unanunua na nywele, sawa? Kama unataka ni saluni pia nikupeleke, sawa mrembo wangu?
Jamani bebi, asante, nashukuru sana. Yaani umeanza kunifanyia mambo ambayo yani nilikuwa sitarajii kabisa. Nashukuru sana mpenzi wangu. Asante, Mungu azidi kukubariki upate zaidi na zaidi.